Habari za leo, kwa majina anaitwa Joyce Makwata, ni mchambuzi wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa hapa nchini. Mamlaka ya Hali ya Hewa inapenda kutoa ufafanuzi juu ya mwenendo wa mvua zinazoendelea katika baadhi ya maeneo hapa nchini, hususan yale ya pwani ya kaskazini. Mvua hizi kwa ufupi zimesababishwa na uwepo wa mgandamizo mdogo wa hali ya hewa uliopo katika eneo la bahari ya Hindi, ambao unasababisha upepo wenye unyevunyevu kuvuma kutoka eneo la bahari kuja katika maeneo ya pwani ya kaskazini ambayo inajumuisha mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, visiwa vya Pemba na Unguja, Mafia pamoja na baadhi ya maeneo ya mkoa wa Morogoro. Aidha, mvua hizi zinatarajiwa kuwa za muda mfupi, ambapo tumeona kwa siku ya leo kumekuwa na vipindi vya mvua katika maeneo mengi ya pwani ya kaskazini, hususan katika mikoa ya Dar es Salaam, Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba pamoja na maeneo ya mkoa wa Morogoro. Na kwa siku ya kesho tunatarajia upungufu wa mvua katika maeneo hayo. Hata hivyo, katika siku ya tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2020 tunatarajia kuwa na ongezeko kidogo, japo kuwa si sawa na kiasi kilichoonyesha leo tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2020. Aidha, Mamlaka ya Hali ya Hewa itaendelea kutoa mrejesho wa mabadiliko ya mifumo ya hali ya hewa itakayojitokeza kwa watumiaji wa taarifa hizi za hali ya hewa. Mamlaka ya Hali ya Hewa inaendelea kutoa taarifa ya mvua za vuli ambazo zinatarajiwa kuanza katika wiki ya pili na ya tatu ya mwezi Novemba mwaka 2020 katika maeneo haya yanayopata msimu miwili ya mvua kwa mwaka, hususan katika maeneo ya pwani ya kaskazini pamoja na nyanda za juu kaskazini mashariki. Mamlaka ya Hali ya Hewa inaendelea kuwashauri wakulima kufanya maandalizi kwa kutumia taarifa za mvua za vuli zinazotarajiwa katika maeneo husika kwa kushirikiana na maafisa ugani katika maeneo yao ya shughuli za kilimo. Hivyo tunashauri wananchi na hasa watumiaji wa taarifa za hali ya hewa kuendelea kufuatilia taarifa mbalimbali zinazotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa hapa nchini Tanzania. Asanteni.